Yes, ladies and gentlemen, kweli yani watu wanachukuliana poa, watu wanachukuliana poa in a way that inafikia time unampa mtu kazi alafu anaidharau ile kazi iliyompa, either kwa sababu kazi ni ndogo ama kwa sababu kazi ina malipo machache kulingana na yale malipo aliyozoea yeye kufanya makubwa makubwa. Je, utasikiaje wewe saa hii uko mbali na nyumbani na umetuma mtu akusimamie kazi yako ili aishughulikie, alafu mwisho wa siku yule mtu yafanya vile ambavyo sivyo ulivyotarajia ama sivyo ulivyomwagiza? Je, utasikiaje kama wewe leo hii umechuma pesa yako kwa udi na uvumba, kwa jasho lote umeipata pesa yako halali, alafu mtu yuaifanyia vituko ile pesa ambavyo wewe mwenyewe ukisikia hautasikia vizuri? Yes, nimekuja ni address hawa watu ambao wako nyumbani ambao wanatarajia vibarua ama wanatarajia kazi kupewa na vijana wenzao pia ambao wametoka ama wako, tutasema wametoka nje ama wako nje ya nchi. Kile kitu ambacho kimefika ama kimewekwa kama kuaminika ni ya kwamba yeyote yule anayetoka nje ya nchi basi hupata maisha mazuri. Let me make it clear guys, eh? Sio kila mtu anayetoka nje ya nchi hupata maisha mazuri, na sio wote wanaotoka nje ya nchi hupata maisha mazuri. Wengine ambao tuko nje ya nchi tuna maisha mabovu kuliko hata wale ambao wako ndani ya nchi yetu ya Kenya. Kuna wengine ambao wako ndani ya nchi wanaishi maisha mazuri sana kuliko hata wale ambao wako nje ya nchi ya Kenya. So guys, tusichukulie advantage ya mtu ambaye yuko nje ya nchi akikupa kazi ama akikwambia ufanye kazi nyumbani kule, unachukulia advantage ya kusema huyu ana pesa nyingi, kwa hivyo hii pesa yake nitaifanya vyovyote vile ninavyojisikia kwa sababu yeye zake zinakuja kwa urahisi. Sivyo, you are total wrong. Kuna watu nyumbani ambao wanafanya kazi ndogo ndogo, kubwa kubwa, ambazo they earn a lot more than us. Wana earn pesa ambayo inazidi mpaka yule ambaye anafanya kazi kwa Mwarabu au kwa mzungu. So ikifikia time yule anayefanya kazi ama kwa mzungu akikupa ajira ama akikuajiri ufanye kazi, make it as umuonyeshe kwamba wewe ile ajira unaitaka ama unaipenda, ili kesho pia akiulizwa na mwenzake ya kwamba nataka kijana nifanye kazi, aweze kukupresent wewe uende ukafanye kazi kule kwa rafiki yako. Kiukweli sisi huku tunaulizana, mtu akitaka kujenga anauliza mwenzake, vipi, nataka kujenga, fundi gani ni mzuri? Mwenzake anamuadvise yule fundi aliyemjengea vizuri. Lakini leo kama fundi amemjengea mwenzake vibaya, ama amemjengea kijana mtaani vibaya, ama leo kijana mtaani amefanya vituko kwa sababu amepewa kazi ama ameuziwa shamba. But let's take an example. Wasichana wengi sana ambao wako Saudi Arabia wanapenda ama wanafagilia sana kununua shamba. Most of them, the first thing once wakisha travel, kitu cha kwanza wanafikiria ni kununua shamba na kujenga. That's the first thing ambao wanafikiria. So just imagine that wewe ni dalali wa kuuza mashamba, umemuuzia shamba na shamba imepotea, mashamba imefanyika kejeli kejeli fulani, mpaka ile shamba pesa zake zimeenda, bahati mbaya ama nzuri, zimeenda kwa ujinga wake ama kwa ujanja wake, pesa imeenda imepotea. Je, utakunambia kesho akipata tena mtu akimwambia ya kwamba nitafutie shamba kwa mtu ambaye unamfahamu, atakudirect kwako? Na wewe kama hiyo ndo kazi umeshikilia kwamba unangoja watu waje kwako ili watafute mashamba, wadhania mtu mwingine atakuwa directed kwako, ambaye enda kwa mtu fulani, mtu fulani atakuuzia vizuri? Uongo, la hasha, hataweza kuja kwako. So guys, let's take this as a more important. Mi nimekuja hapa kuambia kwamba it's not all those people who are traveling outside with the country that they are making it. Most of us, we are really suffering, and hii pesa ambayo tunaipata huku ama hichi kipesa ambacho tunakipata huku sio pesa ile ambayo watu wa nyumbani wanatarajia. Watu wa nyumbani wengine wanatarajia kwamba once ukishasafiri wewe ni milionea, ni mabilionea, utakuwa unatuma nyumbani kila wakati. But it's total different kabisa, tofauti na vile ambavyo watu wanafikiria. Once ukiomba mtu pesa huku, haimaanishi ati umemwomba pesa kisa yeye ni tajiri. Muombe pesa kwa sababu labda umeishiwa. The same thing na yeye pia ambaye yuko huko nje atakuomba pesa wewe ambaye uko nyumbani kwa sababu pia yeye ameishiwa. Most of us guys who are living outside the country, pia sisi tunataka madeni kutoka nyumbani. Tunatarajia wale ambao kule nyumbani watupe madeni sisi. So haimaanishi wale ambao nyumbani hawa deserve kutusaidia sisi. They really deserve to help us for sure. So guys, as I said that KG Chipande is here to chanua you guys. Nimekuja hapa kuwachanua kuambia kitu kimoja kwamba msione watu wa kutoka Gulf, either anafanya kazi nje ama anafanya kazi ndani ya nyumba. Hizo picha mnazokutana nazo kwa ma status zao, hizo picha mnazokutana nazo kwa ma Facebook, mitandao yote, hizo picha mnazochukua, don't judge them through those pictures.
Msitu judge na msiwa judge kutokeana na hizo picha ambazo mnaziona huko. Hizo picha zimejaa siri kubwa sana ambayo hamwijui. Watu wengine wanajiburudisha ama kujitoa stress kupitia hizo picha. That's why unaona mtu amechoka muda mrefu, lakini ikifika ile time kidogo ambayo anafaa kupumzika, at least anachukua picha kama hizo anaweka ajiburudishe mwenyewe, si kutaka kujionyesha ama kukera wengine. Anafanya kwa sababu that's the only enjoyment ambayo ako nayo kwa sasa. Wenyewe mkipigiwa simu labda mshiki, nalalamikia data, yeye anachekisa kutuma pesa, mtu Kenya ameketi ametulia, inakuwa ngumu kwake. So we have to understand these people. Isiwe kashifu kila wakati unaanza kukashifua watu. These guys wana hustle kiukweli. These people who are working in Gulf, they are really hustling, na haimaanishi ati for them they are enjoying on whatever they are doing ama being outside of the country wana enjoy. Wengine wanatamani zile kazi wanafanya Gulf, at least ingekuwa na uwezekano zingekuwa ziko available pale nyumbani kule nchini kwao, at least angeifanya ile kazi aka earn ile pesa ile ile ambayo anai earn huku, wakati anaiona familia yake pale ama familia yake inafaidika na uwepo wake. Lakini sasa angalia huku mtu anafanya kazi more than 12 hours, eh? During Ramadan watu wanafanya kazi more than even 12 hours na hawapati hata ile chance ya kuwa wakishatoka kazini at least wanapatana either na mabwana zao ama na mabibi zao ama na watoto wao ama na wazazi wao. So it's difficult, we need to understand these people. Once wakishakwambia ama once wakishakupa hela, jua hiyo hela imetoka mbali sana. Don't misuse that amount kiasi ya kwamba unasema hiyo pesa imetoka mahali popote pale. Na sio watu wa Gulf pekee, hata those people who are outside of let's say Europe ama America. Those people sio wote ambao wanapewa pesa na vinyanya ama na vibabu kama watu wanavyofikiria. Kuna wengine wako kazi wana hustle sana. So wale ambao wana hustle na wale ambao wanafanya kupewa pesa za bure, hatujui zile pesa wanazitoa wapi. They really kuna kila mtu ana siri yake ya zile pesa anazoziona, na usione mtu yote ambaye ako na hela ukamfikiria ama ukatamani kwa kama yeye. Huwezi jua chembuko cha ile pesa imetoka wapi. So guys, whatever ama what I need to advise each and everyone is that let's respect every hustling guy. Mtu yoyote yule ambaye ana hustle, ambaye haibi, ambaye hangoji pupo ya pesa na mtu yoyote, ambaye haombi pesa kwa mtu yoyote, we really need to appreciate and really congratulate these guys. I'll see you. It's KG Chipande, guys. Please ensure that you subscribe, like and share the video.